Mpira umeuonaje rafiki yangu?
Mpira nimeuona vizuri kwa sababu sisi tuliwaambia
Mashabiki kwanza, umewaona washabiki wa Azam FC?
mashabiki hakuna shabiki wa Azam FC katika nchi hii.
Wa Azam FC umewaona?
Yaani naongea wazi. Hakuna shabiki wa Azam katika nchi hii. Yoyote yule ambaye alikuja akiwa na miaka 18 ndio Azam inazaliwa, huyo sio shabiki wa Azam, huyo ni shabiki wa Yanga, ni shabiki wa timu nyingine. Lakini akisema mimi ni shabiki wa Azam, mimi namkatalia.
Mbona tunaona kuna mashabiki wa Tabora, kuna mashabiki wa Singida, wapo. Kwa nini iwe Azam haina mashabiki?
Ujue, nisikilize. Ujue yani Tabora ukisema kuna mashabiki wa Tabora,
Wapo wa mashujaa wazalendo kabisa wale.
hakuna shabiki kama huyo. Hakuna shabiki kama huyo. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote mpira tumecheza vizuri na tuliwaambia, tunasema kwamba mimi niliwaambia nikasema kwamba goli zina tunashinda mbili. Ila isipokuwa kwamba wakicheza vibaya tunaweza tukafunga zaidi ya mbili. Tunasema kwamba tulijeruhiwa mwanzo na timu yetu ilivyokuwa kwamba inasuasua. Tumesema tumejipata. Engineer alikaa na wachezaji, akakaa na makocha, akakaa na wajumbe wake, akasema tunafeli wapi, watu wakaeleza sehemu tunapofeli, watu wakakaa sawa. Tukasema tunarudi kwa mara nyingine. Azam tunamchukua tunamweka juana na yeyuka, basi sisi tunaendelea kwenda mbele.
Dakika za mwisho mzee wa shuka, mmekuwa kama mnasali, mnaomba Mungu dakika ziishe. Azam ameonekana kuwashambulia sana.
Kwa Yanga hii hapa huwezi kusali ukaomba mpira uishe, kwa sababu kwanza ni kitu kimoja kwamba Yanga inafanya kitu ambacho kwamba hakuna mtu aliyetulia, kwa sababu ukiangalia Yanga kwamba sasa dakika zimeisha na umeshinda.
Mlitulia sana majukwaa.
Yaani hata kama ukiendelea na vibe, sisi tuliendelea na vibe sehemu yetu ambayo tulikuwa tumekaa tulikuwa na vibe. Labda sijajua sehemu nyingine ambayo ulikuwa unaangalia wewe. Lakini unasema kwamba yote kwa yote ni kwamba Yanga ni timu ambayo ukileta timu yako ujue inakuadhibu kwa vyovyote vile. Yaani almanusura ya kuiogopa Yanga, usilete timu kama wenzio.
Akina nani?
Sasa unataka tuanze mada tena ndugu yangu.
Kama akina Sasa si utuambie.
Yaani tuanze yani kuna watu tarehe 8 hawakuleta timu.
Ukisema kama wenzio sasa vipi? Okay.
Kwa hiyo maana sasa kama unataka yani Simba sasa kwani Simba alikuleta timu tarehe 8 kwa hiyo akasaidiwa na wenzie.
Akina nani? Taja. Hebu maelezo.
Kwa hiyo nasema kwamba alimanusura ya kuiogopa Yanga, yani kwamba isikufunge, usilete tu timu.
Msimamo.
Lakini ukileta tu timu najua kabisa kwamba wewe kichapo kinakuhusu kwa vyovyote vile. Tunasema tunachukua ubingwa, haturuhusu, hatufungi mechi hata wala hatusale.
Unavyotazama si mmeshafungwa lakini.
Tunaenda kukutana na Fountain Gate.
Mshafungwa.
Yanga bingwa.
Tumefungwa na nani?
Yanga bingwa.
Mlisema hamfungwi hata mechi moja lakini
Yani kwa hizi
taratibu jamani.
zilizosalia hizi haturuhusu goli hata moja kufungwa. Hizi game zilizosalia tarehe 20 tunaenda kumpiga mtu goli 10 na Fountain Gate.
Unapotazama msimamo wa NBC Premier League tayari Simba umempita hapo alama 7.
Sio alama 7, sema 10.
Maji na mafuta yashajitenganisha kuanzia leo.
Alama 10.
Zimeshafika 10.
Kuanzia leo maji na mafuta yashajitenganisha.
10 na za tarehe 8. Za
Sasa za tarehe 8 si bado hazijakuwa rasmi?
mimi na kwa hizo ni rasmi. Sasa kama wewe bado unajitafuta rasmi, wewe endelea kuzitafuta, lakini hizo rasmi ni pointi 10 tumemwacha.
Na hizo mmezitoa wapi?
Tarehe 8 pointi 3, alafu na sasa hivi pointi 3, alafu tarehe 7.
Tarehe 7.
Kwa hiyo tunasema tarehe 8 tulimpiga mtu pointi 3 na hizi tuna pointi 10 sasa hivi juu kibondoni. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi utakuta kuna tuna pointi 67. 67 kwa 50 na ngapi? Ukiweka tatu zile za nani tunapata pointi 70. Kwa hiyo tayari sisi tuna pointi 70 kwa 50 na ngapi? Kwa hiyo tayari sisi tuna pointi 10.
Suka umeshaanza hesabu za calculator sasa.
Hizo zipo.
Hizi zipo ambao kwamba yani kwamba ni yani kwamba yani sema tu wanachelewesha muda.
Ziko wazi, wao ndio wana calculator.
Yaani kinachoa kwamba anachelewesha muda. Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, Yanga hii hapa, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga. Yaani tunasema tu kwa sababu kuna sehemu yani tukiwa kwenye mashindano mengine kuna watu wanatufelisha, ila tunasema kwamba tunajipanga msimu ujao, haki ya mamangu mwanamke. Yaani haki ya mamangu. Yaani nakwambia hivi, ubingwa wa klabu bingwa tusipoleta msimu unaokuja, njoni mnichome moto.
Mwakani ni operation ya kukomboa
Jana wamefuzu.
Yaani nasema kwamba sisi tunaanza kuanza operation ya kwanza.
vilabu vyote Afrika.
Jana wamefuzu, si umeona?
Wakina nani wamefuzu? Uwezi kufuzu kwa kutoa machozi. Haya mashindano ya klabu bingwa, haya mashindano ya klabu, nisikilize basi.
Mlifuzu robo finali kwa kuzimia.
Ilikuwa klabu bingwa ile, ilikuwa sio shirikisho. Shirikisho kwenye haya mashindano sisi tulikuwa tunampiga mtu nje ndani mpaka tunafika finali.
Nje ndani.
Hatujai kumtoa mtu kwa penati. Angalia Mediali bila kutoa machozi wasingevuka. Machozi ya Mediali yamesaidia.
Yamesaidia.
Yaani Mediali machozi yake yamesaidia. Kwa bila machozi haki ya mama alikuwa ametoka.
Sawa, shukrani sana.
Ana mimi nashukuru.